Zaidi ya kumkaribisha Ad-Doktor Al-Haj Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, mwisho unaweka Abu Muhammad, na yeye ana silsila kidogo hii ya Shamsia, na sio kidogo, ni zaidi. Ana silsila zaidi kwamba ana nakla alizozipata pia kwa Sheikh Abdullah Ayubu, na ana nakala za kiilmu kazipata kwa Sheikh Ahmad Zubair, na Sheikh Ahmad Zubair ni zao la Shamsia. Lakini na upande mwingine vile vile pale Shamsia kuna ukwe, kwa hivyo anaingia moja kwa moja, au sio Sheikh? Anaingia eh? Au unasemaje Sheikh Said? Hiyo jumla tu. Haya. Basi Sheikh, mimi niseme sana, hii ni nafasi yako na wewe ndio msemaji mkuu wa Waislamu wa mkoa wa Dodoma, na ukizungumza katika hadhara hii kama Sheikh wa mkoa unazungumza na Waislamu wote wa mkoa wa Dodoma. Fatafadhal.
Sahibu al-maqam ruksa baba. Bamko vipi hapo? Sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Mheshimiwa sahibu al-maqam, ndugu yetu, kaka yetu, mwalimu wetu Sheikh Zain ibn Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayubu bin Khamisi Al-Kamadhi. Mheshimiwa Sheikh Abu Bakar Sheikh, upande mkwe wangu na upande rafiki yangu, lakini leo rafiki yangu kwa sababu mkwe wangu haipo naye. Mheshimiwa Mratibu Mkuu wa Ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Swed Tayyib, ambaye ndio mratibu mkuu ofisi ya Mufti Tanzania, japo watu wanamnasibisha Dodoma, lakini ni ofisi ya Mufti Tanzania, kwa maana akiingia Dodoma kwake, akiingia Mwanza kwake, akiingia Tabora kwake, akiingia Mbeya kwake, na mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo kumnasibisha leo, nataka nitoe kipengele cha kumwambia mratibu wa ofisi ya Mufti Dodoma. Hiyo asante sana. Yule mkurugenzi wa dawa na tablighi amesema umedogeshwa hiyo, kaelewa. Kwa hivyo naomba leo ijulikane hivyo kwamba ni mratibu mkuu wa ofisi ya Mufti Tanzania nzima. Na mashekhe wa mikoa, namna Mufti alivyoweka utawala wake, kuna JUAKITA taifa na JUAKITA mkoa na JUAKITA wilaya, Juvikiba taifa, Juvikiba mkoa, Juvikiba wilaya. Mratibu mkuu ofisi ya Mufti taifa Tanzania na waratibu ofisi ya mikoa. Bashiru kwa huyo ofisi yangu mimi, mratibu ofisi ya Sheikh wa mkoa Dodoma. Mambo haya husemwa na wenyewe. Mheshimiwa mzee wangu Sheikh Lali Abdul Aziz, Sheikh Ahmed umenitambulisha ni mwenzangu mno, lakini mimi namzingatia ni mzazi wangu. Mzazi wangu kwa sababu nilipooa mke wangu, baba mkwe alimwambia mke wangu na kunambia mimi kwamba baba yake Dodoma Ni Sheikh Lali Abdulaziz, na mpaka sasa ni hivyo. Kwa heshima ni baba mkwe wangu. Waheshimiwa mashekhe na wanafunzi wa Sheikh Lali mkiongozwa na Sheikh Omar Salim Itara, mudiru wa Darul Mustafa, lakini Sheikh Abdulaziz Dibo, Sheikh Omar Makanyaga na wengine, natambua uwepo wenu wote, pasi na kumsahau kwa heshima kubwa kiongozi wetu wa serikali, rafiki yangu mkubwa Sheikh, naanza hivyo lakini ni Dr. Suleimani Serera. Yeye naamini atakuwa na nafasi yake ya kutoa salamu kwa niaba ya serikali, ambaye kwa sasa ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini mwanzo tulikuwa naye Dodoma kama DC wilaya ya Kongwa. Walillahi alhamdu, tunasema karibu sana. Nisimsahau kaka yangu kipenzi, alinipokea kwa Sheikh Ahmad Zubairi Ahmad, na ukweli lazima usemwe, Sheikh Abdu Musa Kondo. Natambua uwepo wako ndugu yangu, kaka yangu. Pasi na kumsahau Sheikh Muslim Banji, mwanaharakati mkubwa, mpiganaji na mpenda kheri, ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Darul Muslimin. Natambua uwepo wako. Nisimsahau mkurugenzi wa dawa na tablighi Sheikh Yahya bin Abubakar Kivuma. Wazee wote mkiongozwa na mzee wetu mpendwa, mkono wa kuume wa Sheikh Ahmad Zubairi Ahmad, mzee wetu Sheikh Dachi. Wazee mliopo maarufu kina Sheikh Bwesa, kaka yangu na shemeji yangu Sheikh Ngwada. Nikisema shemeji yangu kwa maana kaoa dada yangu binti yake Mufti almarhumu Isa Shaban Simba, na wengine wote mliopo kina mzee Mwarabu wa Halu Majara. Sheikh Ahmad, umezungumza, mimi sehemu ni mwanashamsia, mimi ni mwanashamsia kabla sijaenda Libya. Mwanashamsia bitafsiri, mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Zubair, tena mwanafunzi kweli kweli, sio kubandika bandua. Ni mwanafunzi nilikuwa nikitembea naye na ni khadimu wake, mtumishi wake, na hilo ndo analolijua Lali, Sheikh Lali Abdulaziz. Lile koti likibebwa na mimi, viatu vikibebwa na mimi. Lakini mwanafunzi nilikuwa na vipindi vya ziada, na hilo analijua Sheikh Omar Salim. Twasoma, lakini mimi na vipindi vyangu vya ziada, na yeye Sheikh Omar anakunywa maji taratibu hapo yanaingia, anajua hilo. Na Sheikh Ahmad Zubeiri ana walimu wengi. Tukizungumza Sheikh Ali Juma Gunda Seneda, kina Sheikh Berek, lakini shekhe wake wa mwisho ukimtoa Sheikh Ahmad Musallam, Ahmad Muhammad Musallam wa Nairobi ni marhum, shekhe wake wa mwisho mpaka aliyemleta Dodoma ni baba yake huyu Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub. Haya nasema muyajue mliokuwa hamjui. Alomleta Dodoma shekhe ni Sheikh Abdallah bin Sheikh Ayub. Kwa kuwa Sheikh Abdallah ndo alikuwa anatakiwa na mzee Ibrahim aje Dodoma, akamwambia nitakuletea mwanafunzi wangu. Yeye Sheikh Abdallah akawasiliana na katibu mkuu wa BAKWATA kipindi hicho, Sheikh Nana Al-Buhri, Muhammad Al-Buhri. Muhammad Al-Buhri ndo alikuwa katibu mkuu wa BAKWATA. Hao ndio sababu wa sisi tulokuwa tuonekani leo tumeonekana Dodoma kuileta nuru ya Sheikh Ahmad Zubeir. Tusielezee sana kwa sababu hatupo katika manakibu ya kuzungumzia yale mema makubwa aliyofanya Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad. Lakini katika waliotabaruku pia kwa Sheikh Abdallah akija hapa ni mimi, akifikia Arabi Salama pale Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mdogo wao kina Sheikh Abdu, ndo nayetumwa tumwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na pupa ya kutaka kujua, nikawa nikisoma kwenye benchi la Arabi Salama, lakini kina Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhan mpaka ajali yake anaipata, alikuwa anakuja kwangu Area C Dodoma. Sheikh, unajua ile? Sheikh Lali anajua. Na pia tumetabaruku kwake. Sio lengo niseme tu Sheikh Lali, katika jambo ambalo hili tunalo ni jambo ambalo lengo lake ni kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad. Na katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad ni kuadhimisha ilmu, kwa sababu Mtume Muhammad lengo la kuja kwake ulimwenguni pamoja na mambo mengine kadha wa kadha, aliletwa kama mwalimu. Ameletwa kama mwalimu, na yeye mwenyewe amelisema buistu muallima, nimetumwa hali ya kuja kuwa mwalimu wa kuamrisha mema na kukataza yote yale mabaya ambayo hukatazika. Lakini falsafa na mantiki na logic na legacy ya Uislamu kutimia ni falsafa ya elimu kwanza. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwanzo kabisa kabla ya kupewa utume, kitu cha kwanza alichoanzwa nacho katika wahai, alifunuliwa swala zima la ilmu, kama inavyosema Suratul Alaq alipoambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kwa hivyo swala la ilmu kwa Waislamu ni swala la lazima. Hatutokubaliana na mawazo ya mtu yoyote atakayesema Uislamu ni dini ambayo haithamini elimu. Uislamu ni dini isiyokuwa na maendeleo, yeye atakuwa hana maendeleo. Uislamu ni dini ambayo haithamini ilmu, kwa maana ni dini ya kijinga, atakuwa yeye mjinga. Kwa sababu Uislamu umeanzwa na ilmu, na ndio maana Mtume Muhammad akasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Swala la kutafuta ilmu ni swala la lazima kwa kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Japo kwamba leo watu wamegeuza maana kwamba anayetafuta elimu ni mtoto tu, tena ambaye yuko nursery school, na akifika darasa la 7 tena yeye adili na kizungu kwa sababu ndio elimu ya maana kuliko hii. Hapana. Mtume Muhammad anasema hakika jambo letu hili la ilmu minal mahdi ila lahadi, linaanza kwa mtoto wa chini kabisa kindagate mpaka mwanandani. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anaweza akajiona kwamba yeye shekhe kamaliza, hakumaliza. Wa fawqa dhi kulli ilmin alim, kila penye mjuzi pana mjuzi zaidi. Kwa hivyo nikupongeze ndugu yangu, mzee wangu, baba yangu Sheikh Lali Abdulaziz kwa kufanikisha mahfali ya kiilmu na kuonyesha vipaji vya watoto na maendeleo yao yanayopatikanika kipindi chote ambacho wapo chuoni, lakini pia na matawi yako ambayo miongoni mwayo yako chini ya Sheikh Omar bin Salim Itara, Sheikh Abdulaziz Debo na wengineo. Kufanya hivi ndio kumwadhimisha Mtume Muhammad. Kwa hiyo tupo katika kuadhimisha mazazi ya Mtume, tunaadhimisha ilmu ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikaja kwa malaika Jibril kuja kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ambaye ndio mkombozi wa ulimwengu mzima, kututoa katika ujinga, kiza cha ujinga, na kutupeleka katika mwanga wa ilmu. Kwa hivyo ndugu zangu, Jambo lililofanywa na linalofanyika ni kubwa sana. Tuna haki na namna ya sisi kama Waislamu kuhakikisha tunahimizana sana familia zetu, watoto wetu, wake zetu swala la ilmu. Lakini la mwisho tu nimalizie kwa kusema ofisi ya Mufti na mambo mengi sana. Kuona swala la ilmu hili ni bora, kuna kurugenzi ipo inaitwa kurugenzi ya elimu BAKWATA Taifa, ikiongozwa na Mwalimu Ali Ali, ndio mkurugenzi wa elimu BAKWATA Taifa. Kurugenzi ya elimu BAKWATA Taifa imeandaa tuzo ya Mufti ya elimu, tuzo ya Mufti ya elimu ambayo Mheshimiwa Mufti anathamini mchango wa elimu ndani unaotolewa ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu. Ameandaa tuzo kuwatunuku hao atakawatunuku, akiwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amezidi kuboresha thamani na kupandisha thamani ya elimu katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwanza kwa kuifanya elimu kuwa bure. Hili ni jambo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anastahiki pongezi kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti ameona kupitia kurugenzi yake BAKWATA, kurugenzi yake ya elimu BAKWATA Taifa, aandae tuzo ya Mufti ya elimu ambayo atawatunukia viongozi mbalimbali wa kidini na wa kiserikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuzo hiyo itakuwa tarehe 20. Sheikh Swedi anajua insha Allah. Kwa hiyo sote tunaalikwa na tuhamasishane na tualikane kuhudhuria tarehe 20 mwezi huu katika tuzo ya ilmu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik. Shukran, shukran sana. Sheikh Omar, nakushukuru sana. Jazakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwakilishi wa mkuu wa mkoa yupo hapa.
Tumemsikia kiongozi wetu wa Waislamu katika mkoa huu wa Dodoma. Aliyoyasema sina haja ya kuyarudia wala kuyatilia sherehe, bali tuyachukue tuyafanyie kazi yote aliyoyasema, na hasa wito huu wa mwisho aliotoa tarehe 20 kuhudhuria katika tuzo hii ya Mufti. Hadhara hii vile vile itambue Sheikh wa mkoa kwamba tuna mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Sawa eh? Tuna mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Ni vizuri asimame. Ni mama eh? Ni mama yupo kule, atapata dakika zake, atazungumza. Kwa hivyo mimi nimemalizia hapo ungo yangu ya kukukaribisha, na sasa hadhara iendelee kwa ratiba ambayo iliyopangwa.